Wakubwa wangu, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe na kukueleza kwa kina, na tutakuwa na mtazamo kwa kile ambacho nimekuandalia siku ya leo, kukufahamisha vile mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto, rais wa taifa, mipangilio yote walikuwa nayo ya kumwapisha naibu rais mpya mteule Profesa Kithure Kindiki ilikwama, haikuendelea katika uwanja wa Uhuru Gardens. Ni kipi hiki kilikuwa kinaendelea? Nitakueleza kwa undani vile ilikuwa imepangwa licha ya mahakama kutoa amri ya kusitisha hizo shughuli. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zangu ambazo naziweka katika mtandao huu. Be blessed. Na ninaomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kaweze kubonyeza ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ninaomba tena kwa heshima usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau kutupea a like. Karibu. Mipango ya kumwapisha Profesa Kindiki ilikuwa imetayarishwa kufanyika siku ya leo Jumamosi, lakini sheria ni nini? Katiba ni nini? Lazima itafuatwa. Hiyo jana tuliona viti, matent yakipangwa na kusimamishwa katika uwanja wa Uhuru Gardens. Mshauri, kabla niendelee, mshauri wa Rais Moses Kuria aliyekuwa waziri, sasa hivi ni mshauri wa rais. Usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi aliweza kuandika katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X. Nataka kuweka hapo kwa screen ili tusome kile ambacho aliandika katika mtandao wa X. Ndio hiyo, tusome. Ameandika kwa lugha ya Kizungu, but nitakuwa na tafsiri tu. Aliandika akisema ya kwamba the swearing in will take place tomorrow, which is today on Saturday, okay? At Uhuru Gardens from 9 a.m. No cards required. Gates will be closed once the swearing in arena is full. He continued writing by saying, we cannot afford a constitutional crisis. We cannot be another Sudan with two presidents. For the sake of our nation and our families, we will swear in Kithure Kindiki as president. Nafikiri hapo alikosea, alikuwa andike as deputy president. In waiting, courts can deposit their ruling in the halls. Karibuni Uhuru Gardens 9 a.m. Huyo ni Moses Kuria ambaye ni mshauri wa Rais William Ruto. Kile ambacho alikiandika anakijua vile walikuwa washapanga kama serikali ya Kenya Kwanza, na rais alikuwa aware chochote kile ambacho mshauri anasema kwake anakielewa. Sasa kuna sheria. Hakuna mtu alienda kule kwa sababu mahakama, kuna kitu tunaita conservatory order. Conservatory order iliweza kutolewa na mahakama ya Milimani Law Courts on Friday, siku ya Ijumaa, kusimamisha shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki baada ya jina lake kupitishwa katika bunge la kitaifa. Kisha baadaye Law Courts ama mahakama kuu ya Kerugoya kupitia Judge Richard naye aliweza kutoa conservatory order ya kusimamisha hiyo shughuli.
Sasa tuelewe conservatory order ni nini. Conservatory order is powerful, is like constitutional order. Yaani iko na nguvu vile ya kusema hili na hili linastahili kufuatwa. Yaani conservatory order is a 360 degrees, yaani ni kama sheria inakata upande huu, upande huu, upande ule na upande huu. Sasa hakuna vile shughuli hii ingeendelea kwa sababu uapisho huu ungefanywa na majaji ama Chief Registrar of Judiciary, jambo ambalo halingewezekana kwa sababu lazima afuate sheria. Now, I want to put this into perspective. Mbona hii shughuli ilikuwa inaharakishwa ikiwa kile ambacho kilikuwa kimepangwa na serikali kufanyika, ikiwa ni jambo ambalo lilikuwa la kufuata sheria, mbona walikuwa wanaharakisha hii shughuli? Sasa kuna kitu hapa tunastahili kuelewa. One, yule ambaye anamshauri rais anakosea kidogo, maana kuna vile sheria ama katiba inastahili kuzingatiwa kwa lolote lile ambalo linafanywa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo yule baby anatoa ushauri anakosea. Mbona tunaharakisha ikiwa kitu tunafanya ni halali? Currently Rigathi Gachagua, former, maybe I don't know, but sasa hivi ni yeye kwa sababu Kithure Kindiki ni mteule, hajaapishwa kuingia ofisini. Rigathi Gachagua alienda mahakamani kusimamisha Kindiki kuapishwa na kuingia afisini. Ni deputy president elect maybe mwenye alichaguliwa kupitia bunge la kitaifa, lakini Rigathi Gachagua alichaguliwa na wananchi wakiwa na William Ruto, na maana mahakama itasikiza kesi ambayo ilifikishwa kwa mahakama ya Rigathi Gachagua tarehe 24, bado Gachagua ni deputy president. Sasa kuna masuala ambayo yangefuatiliwa. One, Kindiki profesa ni waziri wa usalama, hajaresign, ni mhudumu wa serikali. Ni siku gani aliresign? Anaomba aapishwe kama naibu rais. Sheria nayo lazima tuzingatie. Jambo hili ni kwenda kinyume na sheria, kwa sababu ama umesikia mahali kwamba Kindiki aliweza kuresign? Mimi sijaona mahali popote pale ambapo tunaambiwa kuna vacancy ya wizara ya usalama kwa sababu Kindiki ametolewa. Lakini hii Kenya, najua hata tume ya uchaguzi nchini ya IEBC ndio hata ingetangaza nafasi ya naibu rais, lakini vile kunaenda ni mshtuko, kwa sababu yale ambayo yalikuwa yamepangwa yamekwama ghafla. Sasa wale ambao walileta matents, mahema, viti wakaweka katika uwanja wa Uhuru Gardens, nimeona wamefunga, wanaenda nyumbani. Tutasubiri tuone uamuzi utatolewa na mahakama ikiwa Rigathi Gachagua atarudishwa. Vile niliwaambia, kuna uwezekano wa kurudishwa afisini. Asiporudishwa, maybe akipatikana na makosa na kupitisha yale ambayo yalipitishwa katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, ndio ataenda nyumbani. Lakini kuna uwezekano wa kuondolewa madai ya kuwa impeached ili Gachagua asimame katika kiti cha kisiasa 2027, but atapata mshahara wake mpaka miaka 3. Lakini unajua hapa tuko na njia mbili. Njia moja ni kufuata sheria na hii ingine ilikuwa ya kisiasa. Constitutional process ilikuwa inafuatwa wakati Gachagua aling'atuliwa mamlakani, ama tulitumia political process to satisfy some people in the government? Mahakama inaenda kutuambia ukweli halisi wa mambo na kutuwekea peupe wazi yale ambayo yanastahili kufanywa Na ikiwa Rigathi Gachagua atarudishwa kwa kiti ama Kindiki, siongei mengi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndio natia kikomo cha uchanganuzi wa siku ya leo ama katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. You can comment down here na tutakuwa tunapitia comments zenu. Naomba tu kwa unyenyekevu, ikiwa hauja subscribe, consider subscribing to our YouTube channel. Once you are done, ring the bell that is against the subscribe button so that you can always continue to receive all notifications the moment we upload a video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, give us a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now.